Tufikia hapa, tunalo Jambo Leo. Jambo Leo asubuhi linasema maafa Kagera, tetemeko la ua 20, hofu vifo zaidi ya tawala, maghorofa ya poromoka nchi tano za tikisika. Ipo ukurasa huu wa mbele. TRA benki za kueleza machungu ya maisha, nipo ukurasa huu pia wa mbele, na mengi yakizungumzwa katika ukurasa huu. Hebu pata nakala hiyo. Jambo Leo. Mzalendo, Dr. Shein apongeza uwanja na tetemeko la tikisa Kagera, watu 10 wafa, zaidi ya 100 wajeruhiwa, nyumba za bomoka, watu wakimbia ovyo. Rais Magufuli, Kikwete watuma salamu za rambirambi. Kenya, Rwanda nako kwa tikiswa. JPM ateua rasi wakurugenzi 11 wa halmashauri, wamo wanahabari wawili. Mzalendo imezungumza hayo kurasa mbele. Jumapili Majira ikisema hilo hilo la tetemeko radhi, maafa Kagera, kuna moja ripotiwa kufa, majeruhi 162. JPM watuma salamu, wengi wakosa makazi. Mwanza, Mara nako si shwari. Na JPM ateua wakurugenzi 13, pia amemteua katibu tawala mkoa wa Songwe, pia ipo kurasa mbele na Majira Jumapili. Na Tanzania watu 11 fariki, 121 jeruhiwa. JPM walilia tetemeko, maafa, vilio Kagera, Mwanza, Simiyu, Mara, Shinyanga. Madhara ya mtikisiko yazikumba Uganda, Kenya, Rwanda na Kenya. Malawi yaichokoza tena Tanzania, yafufua upya mgogoro wa Ziwa Nyasa, yaandika barua na kutoa msimamo. Waziri Mahiga awashangaa kulizungumza swala hilo nje ya mfumo. Ipo kurasa mbele Mtanzania Jumapili ya leo. Na Zanzibar Leo kweli na uwazi so Dr. Shein awavaa wasafirishaji wasafirisha karafuu, atoa maagizo kwa vyombo vya ulinzi. Na Shinyanga wamtia mikononi Popo Bawa. Habari toka huko Shinyanga Jumapili Zanzibar Leo imezungumza hivyo. Habari Leo Jumapili, sio tetemeko kubwa la ua Bukoba, wabunge wapigilia msumari sheria ya uhalali wa mtoto, Ndalichako awaamsha walimu, pia ipo kurasa huu wa mbele ndani ikizungumza mengi Jumapili. Habari Leo ikizungumza hivyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, maafa tetemeko la 11 zaidi ya 100 jeruhiwa, wananchi walala nje wakihofia kurejea kwake. Na Swaiba wa JPM wabeba hekalu la Liumba, pia habari nyingine iko hapa, huku CUF wamvaa Magufuli na Tanzania Daima imezungumza kati ya habari zilizojiri kurasa mbele. Na Sunday News lenyewe kurasa wa mbele kubwa likizungumzia kuhusiana na hilo hilo tetemeko la ardhi la ua 11 huko Kagera na 192 majeruhi. Pia limeharibu sehemu maeneo ya Mwanza. Mengi yamezungumzwa katika kurasa huu wa Sunday News kurasa mbele, ambapo ni kiendelea mbele kigeuza nyuma kuhusiana na Sunday News michezo, Yanga yatua nafasi ya pili pale huku Azam ikiwa ikiongoza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Ni kwa ufupi tu ya michezo hayo kurasa huu wa Sunday News. Na Tanzania Daima, Yanga Azam FC zaua VPL, Waziri Nape aibua uwezo TFF, kati ya habari zilizojiri kurasa huu wa michezo. Raha imerudi Yanga, James Sianga afariki dunia, ni kati ya habari gazeti la Habari Leo Jumapili. Zanzibar Leo, Dr. Shein aridhishwa na uwekaji tatani Gombani pale. Yanga izamisha Majimaji 3-0, ni kati ya habari zilizojiri. Tanzania, Yanga Azam mwendo mdundo ligi kuu, kati hizo za michezo. Majibila, Yanga yatakata ichapa maji 3-0, Guardiola aendeleza ubabe kwa Mourinho, ni kati ya habari nyingine za michezo Majira. Mzalendo lenyewe likisema Yanga Azam zafanya kweli, waziri mkuu kufunga michuano ya vijana, ni Mzalendo hilo. Na Jambo Leo lenyewe likisema City yaikalisha Man United, Yanga yaamsha popo yaichapa Majimaji 3-0. Kurasa huu wa michezo Jambo Leo. Na nikiamia magazeti pendwa ya michezo, Spoti Leo, Mourinho Man United ya wakuta Arsenal safi, Yanga waanza misifa yao, CAG yaitwa kukagua hesabu, buriani kocha James Ng'ang'a, ni ukurasa huu wa mbele. Kigeuza nyuma, Man U Mourinho yamewakuta Arsenal safi, Real Madrid yapiga 5 huko Hispania, ni kati ya habari Spoti Leo ukurasa huu wa mbele na wa nyuma. Dimba likisema Yanga kiwango yawachezesha Lizombe Majimaji 3-0, Tambo yafungua kaunti ya mabao atupia 2. Na Simba moto ule ule, Mavugo Dragon waitangazia vita Mtibwa, Sianga fariki Simba wamlilia, aliyeiua Stars aizamisha Man United Old Trafford. Haya, Arsenal wanachapa tu kimya kimya England. Salute Mourinho mshindi wa Guardiola aliyeiua Stars aizamisha Man United.
Ronaldo arejea Madrid ikiua 5. Hilo ni dimba ukurasa wa nyuma, lakini mbele pia nimekupa japo tu kwa muktasari. Asante, nikushukuru sana kwa muda wote tulikuwa nami tangu pale tunaanza kipindi hiki cha Asubuhi Njema, na nikutakie tu Jumapili nzuri tulivu. Kama unaenda kwenye ibada basi nenda, lakini kwa wale ambao wanasubiri ile Eid al-Haji kesho, hiyo ni siku ya kuchinja. Angalia tu usichinje kuku wawili ukasema ni wanyama wenye miguu minne, kwa sababu kuchinja lazima mnyama mwenye miguu minne. Sasa angalia chonde chonde.